Na kikosi cha FIFA World Cup kimetoka na kikosi hiki golini yuko Vozinha, wakati kwenye eneo la kulia Pedro Porro, katikati Martinez pamoja na Upamecano, kushoto yuko Marc Cucurella. Kwenye eneo la kiungo kuna Rodri, Olise na Jude Bellingham, wakati mbele yao kuna Messi, Haaland pamoja na Kylian Mbappe. Watu wanahoji kwa nini golikipa bora wa mashindano hayupo kwenye kikosi, lakini pia mbona beki bora ama mchezaji bora chipukizi Pau Cubarsí pia hayupo kwenye hichi kikosi.
Hapo kwenye Pau Cubarsí hapo mimi natia sign pia. Toa Upamecano hapo, weka Pau Cubarsí. Toa Upamecano tena.
Kwa nini atoke Upamecano?
Yes. Kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao pia nilikuwa sijaridhishwa na performance ya Upamecano.
Ehe, kwa nini?
Mimi kama mimi. Sawa.
Sawa.
Naamini kwamba Pau Cubarsí amefanya kazi kubwa sana kwenye michuano. Na mpaka hiyo tuzo anapewa haikuwa kwa bahati mbaya. Lakini pia timu ambayo imefika mpaka finali imeconcede goli moja tu. Si ndio? Wameconcede goli moja tu.
Moja tu.
Maana yake ukuta wao ulikuwa uko imara. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya kazi chafu kwenye ile backline ya Spain ni pamoja na Pau Cubarsí. Sasa inawezekana vipi leo asiwepo? Anawepo mtu ambaye unajua kuna makosa ambayo alikuwa anayafanya Upamecano pia. Yaani unaangalia unasema hii timu vipi? Upamecano, yani mimi nilikuwa natarajia kumuona Pau Cubarsí kwenye hilo eneo azime na Lisandro Martinez.
Okay.
Polo sina shida, Cucurella my guy, wala hakuna shida. Kwenye eneo la kiungo sina shaka kabisa. Lord Jude Bellingham pamoja na Michael Olise. Sina shida pia, wote walikuwa na moment nzuri. Huko mbele sina shida pia. Yaani huko mbele Mbappe, Haaland pamoja na Lionel Messi sina changamoto.
Hawa hawana changamoto kabisa.
Lakini changamoto kubwa mimi ambayo nilikuwa niko nayo ni namna gani Pau Cubarsí anakosekana kwenye hiyo timu. Hapo tu.
Ndio pamekuwa pana changamoto.
Yani hapo mimi ndo kidogo tungeulizana hapo. Yani mtu aje aniambie hata tukienda kwenye
Maana hata tukisema tuangalie rates za hao wachezaji bado Pau Cubarsí atabaki kuwa yuko front.
hiyo ndo hiyo ninayosema, inawezekana vipi mtu makini kama Pau, yani kitasa cha mpira anakosekana vipi kuwepo kwenye hiyo na nili?
Vipi kwa kipa? Kipa wewe umekubaliana na maamuzi yaliyofanyika?
Mimi naamini alikuwa anatakiwa kupewa nani? Kipa Ufaransa, wa Hispania.
Wa Unai Simon.
Yes, Unai Simon. Kwa sababu gani? Huyu ndo kipa ambaye ameconcede goli moja tu. Lakini hapo na kwa sababu hata hizo save ambazo Vozinha wanamzingatia, saves nyingi, si ndio? Kuna save pia ambazo ni muhimu Unai Simon alikuwa anazifanya.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah, sure.
Lakini watu wameangalia kwa sababu ni Cape Verde, taifa dogo, alikuwa amefanya hizo save kwa hizo mechi. Huyu goalkeeper kuna moment aliulizwa maswali magumu pia. Rudi kwenye mechi ya Ufaransa, kuna maswali aliuliza magumu tu na alikuwa anajibu. Yeye kwenye michezo yote ambayo amecheza mpaka leo ameconcede goli moja. Why asiwepo hapo, astahili kuwa golikipa bora wa michuano? Kwa mambo ya kuchagua chagua wachezaji hawa wakati mwingine bwana.
Ni changamoto.
Yani
Inawezekana. Unajua mimi kwangu mimi kuna maeneo matatu. Goalkeeper, eneo la center back na eneo la mshambuliaji.
Eneo la goalkeeper, center back na mshambuliaji. Kwa mshambuliaji una shida gani?
Mshambuliaji. Why sio Harry Kane?
Na kwa nini ya Harry Kane?
yani Harry Kane atolewe nani?
Atolewe Erling Haaland.
Kwa nini?
Haaland.
Yes.
Haaland na Harry Kane nani ana namba nyingi?
Haaland amehusika kwenye magoli 8.
Harry Kane amefunga magoli 6.
Ana assist 2.
Si 8.
Sawa, lakini bado 8 8.
Kwa maana yake ni 8, si ndio?
Haaland ana magoli 7 tu.
Haaland ana magoli 7.
Ana goli 7.
Amefunga magoli 7.
Hana assist.
Ehe. Sijajua kuhusu assist. Ngoja niangalie, lakini kwa magoli ni Haaland ambaye ana magoli mengi.
Sidhani kama ana assist. Sawa.
Na sasa kwa mshambuliaji sinaangaliwa magoli, sio assist.
Harry Kane anafunga. Yaani
Sasa amefunga lakini hajafunga magoli mengi
Kafunga goli ngapi?
amefunga goli 6 lakini ameweza kucontribute zaidi hata ya kufunga.
kuliko basi kama ni hivyo.
Si tunakubaliana kwamba kwenye dunia ya leo unatakiwa na vitu vingi au huko tunaondoka?
Hii issue ni debatable, yani inajadilika.
Au huko tunaondoka?
Sijui unanielewa.
Ni vitu vina
Kama huko tutaondoka sawa.
Yani ni vitu ambavyo vinajadilika. Wewe ambaye unahisi kwamba Haaland alitakiwa kuwepo hapo, unaamini kwamba Harry Kane
Kane.
Harry Kane.
alitakiwa kuwa, unaweza kuwa uko sawa, lakini pia hata hao ambao wamemweka Haaland pale kwa kuangalia rate ya magoli, then pia mimi naamini wako sawa.
Yeah. Wako sawa. Yes, kwangu mimi inazungumzika, lakini kwa eneo la goalkeeper hapana.
Kwa hiyo ni issue ambayo ni inajadilika. Inazungumzika.
Kama tunaweka Vozinha kwa sababu ya saves, Vipi kuhusiana na Emiliano Martinez?
Dibo naye kafanya kazi.
Dibu. Kama tunaweka goalkeeper kwa sababu ya saves, vipi kuhusiana na Thibaut Courtois? Lakini tukihitaji goalkeeper ambaye amefanya vizuri, kuna mtu ameconcede goli moja tu. Yaani huyu mtu ni sababu pia ya Spain kuwa hapo walipo leo.
Sahihi.
Hiyo ni kwenye eneo la goalkeeping.
Yes.
Na hapo kwenye assist ya Haaland hakuwa na assist, ila tu alikuwa na magoli 7. Okay.
Sawa, kwa hiyo mimi kwa upande wangu naamini Harry Kane ana deserve, yes.
Inajadilika hiyo issue.
Ndio maana nimesema kwangu mimi. Na kwenye eneo la center back, I believe Pau Cubarsí alikuwa ana deserve kuwa hapa.
Hilo bote
Okay.
Yaani Cubarsí alikuwa ana deserve.
tuko sawa.
Age alionayo, performance aliyokuwa nayo, haijalishi ni mechi gani amecheza.
Mchezaji bora chipukizi.
Amecheza mechi dhidi ya France, ameperform. Hizo mechi sijui za kina Cape Verde watu walikuwa wanaamini kwamba ni mechi wanaweza kushinda, lakini bado anakutana na hiyo pressure yeye kama mlinzi, na alikuwa anafanya majukumu yake vile inavyotakiwa. Inawezekana watu wakawa wanahoji why Pau Cubarsí wanamzungumza. Kuna Laporte pia amefanya kazi kubwa kwenye hilo eneo.
Mleki ripoti ya.
Yaani ukiona taja eneo la center, sijui kwa nini watu wamemweka Dayot Upamecano.
Mimi sijui.
Sijui.
Yaani sijui.
Bado maswali ni mengi. Mimi mwenyewe sina jibu la kuwapa la moja kwa moja kwa sababu mwenyewe pia sijui.
Yani kwamba ni miongoni mwa center back ambao wameperform to the extent wakiwa na Ufaransa.
Tumia hapana. Na mimi niliwahi tulikuwa napiga story na Sara siku moja, nikamwambia mimi changamoto kubwa naiona kwenye timu ya Ufaransa ni eneo la center back.
Upamecano? Hapana.
Yaani pale kuna changamoto. Yes, ukiniwekea Upamecano na Ibu naondoka na Upamecano. Lakini Upamecano dhidi ya Pau Cubarsí kwenye kombe la dunia hili, Cubarsí yuko pale. Yaani hakuna namna mimi unaweza kunishawishi kwamba Pau Cubarsí adeserve kuwa hapo.
Alikuwa na performance nzuri sana hizo msimu.
Kwangu mimi Pau Cubarsí.
Kwanza utulivu na awareness yake kwenye lile eneo ilikuwa ni fantastic. Kuna wakati ulikuwa unamuona Upamecano, kwanza ni mzito unajua. Anapanda kushuka ni changamoto. Kuna wakati alikuwa anapiga pasi ambazo sio sahihi. Basi tu alikuwa haadhibiwi na yale makosa. Lakini ukiangalia hivi ukianza kufanya analysis unagundua kabisa kwamba Pau Cubarsí alikuwa na game nzuri sana kwenye hiki kipindi cha World Cup. Yaani
Nimeona comment ya mtu mmoja anasema Harry Kane amecheza mechi nyingi kuliko Haaland na alikuwa kwenye timu bora kuliko Haaland.
Ha, hicho ni cha timu bora ama timu bora kuliko Haaland?
Amecheza kwenye kikosi bora kuliko ambacho Haaland alikuwa nacho.
Manake huyo anakubaliana na watu ambao wamemchagua Haaland
Haaland kuliko Harry
Yeah.
kwamba upataji wa huduma kwa timu ya England ulikuwa ni mkubwa ukikompea na timu ya Norway.
Kane.
Hicho kigezo kinatumika?
Yani sio kigezo kutumika. Tuanze kuangalia hicho kikosi cha Norway ambacho yeye anahisi ni kikosi cha kawaida.
Yeye kwa sababu haoni zile big names ambazo amezoea.
Ndio hivyo na namna ambavyo alikuwa anacheza.
Inawezekana
Lakini sidhani kama hicho ni kigezo ambacho kimechukuliwa kwa sababu wote
Yes.
kwa sababu yani unajua mimi ambacho kinanishangaza tukizungumza labda Harry Kane anapata huduma kwenye kile kikosi, mwenye assist nyingi ni Bukayo Saka na ambaye alikuwa hachezi.
wameenda
Sisi tunaelewana? Yaani ni mtu ambaye alikuwa hachezi lakini ndo alikuwa na assist 3 kwenye mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo mtu yeyote alikuwa anaweza kufanya kitu chochote, lakini ukiangalia Norway pia wana watu kama kina Martin Odegaard, wakina Sander Berge wako kwenye timu, una wakina Nusa. Yaani ni timu ambayo ina wachezaji wazuri.
Wapo, yani wachezaji wapo, sema tu yeye hajazoea kuwasikia sikia wale
Wale wenye majina kwa sababu huku
Yes.
wenye
akija Saka, Bellingham, sijui
Sijui unasikia Jude, sijui.
Wale Waingereza tumekuwa tukiwaona daily, ndo maana
Madueke anaofahamu. Kwa hiyo wale wengine wanacheza ligi ya Norway, kwa hiyo
wengine wanacheza nje ya Norway, wanacheza.
yes, kwa hiyo kuwafuatilia unatakiwa ufanye kazi.
Kwa hiyo inawezekana hata kwa mantiki yake ndo maana Vozinha yuko golini. Inawezekana kwenye hichi ambacho jamaa amekizungumza, inawezekana ndo sababu pia Vozinha yuko golini.
Yes.
Mimi nafikiri kwa Vozinha ile ni kama pia ambavyo watu wote tulishangazwa na performance yake, ndio sababu pekee ambayo imemweka pale golini.
Yeah.
Lakini tukirudi kwenye numbers, uhalisia wa mambo jinsi unavyoenda, bado naye atabaki pale.
Inawezekana.
Kwa hiyo watoaji wa tuzo wameleta huruma au?
Inawezekana ni hivyo.
Inawezekana pia.
Kwa sababu kama wote tunakubaliana kwamba kama tunazingatia numbers, tunazingatia matokeo yaliyopatikana na mpaka timu imechukua ubingwa, basi tutamweka pale Unai.
Sasa si tulikubaliana huruma sio malezi au?
Ni kweli kabisa. Lakini kuna muda busara zinatumika.
Kwa maana yake ni kumuencourage hiyo mtu. Sio? Kumuencourage hiyo mtu.
Of course.
Kweli duniani hamna haki yake utaikuta mbinguni.
Maana haiwezekani golikipa bora ambaye ndo amechukua Golden Glove hayupo kwenye hicho kikosi.
Sasa kachukuaje Golden Glove na hayupo kwenye kikosi?
Hayupo kwenye kikosi bora. Mchezaji kawa mchezaji bora chipukizi hayupo kwenye kikosi.
Si ndo hayo ndo mambo ya kizito mbano hayo.
Hayo. Kocha yeye viatu vyake anatumia mtu mwingine. Kwa sababu gani? Yaani mlizingatia nini kumpa Golden Glove? Kwamba si ni golikipa bora kwenye michuano, performance yake.
Performance
Kwa nini hayupo kwenye kikosi?
Wote tukubaliane tu kwamba Vozinha amefanya kazi kubwa na kazi nzuri, lakini hakustahili kuwepo kwenye kile kikosi.
Sasa
Kwa sababu Vozinha ameishia nafasi ya ngapi?
listen sasa. Sasa tumeona sasa Tumeona namna ambavyo dunia ina operate na mambo ya mpira wakati mwingine. Sijui you understand? Yaani tunakubaliana, kwa hiyo kuna maamuzi mengine huwa yanafanyika nje ya mpira na tunaaminishwa kwamba ni mpira. Sasa kama golikipa bora wa hiyo michuano, manake ni ameperform kuliko magolikipa wote.
Yeah.
Vipi hayupo kwenye kikosi bora? Na yeye tumesema ni golikipa bora.
Haya mambo unajua yanatokeaga kwenye maisha ya mpira. Ukienda hata kwenye vikosi, si ligi zikimalizika.
Au amepiga kura watu?
Kura gani? Au kura kao? Ha?
Yaani ukiangalia kwenye hivi vitu vimekuwa vinatokea mara nyingi. Mimi nimewahi kuzungumza kuhusiana na tuzo za Ballon d'Or. Mchezaji bora wa Ulaya ambako anakompiti hao watu wote hapo ni fulani. Kwenye tuzo ya dunia mchezaji bora ni mtu mwingine.
Mimi bana na hii World Cup hii na dots nyingi sana.
Naweza kuconnect.
Yaani niko busy sana. Kwa sababu
Hakuna haja ya kuwa na dots. Vitu vimejitokeza, lakini kwenye kikosi mimi hapo ndo na pia nimepata mashaka.
si ndo hivyo unahoji? Yaani why? Yaani dots zipo kwa ajili ya watu kuweza kugundua. Kwani mimi nataka nitolee mfano. Mfano ile issue ya Barca ile. Sawa? Barca alikuja kugundulika kwamba wanalipa chama cha waamuzi cha La Liga Hispania baada ya muda gani?
Muda mrefu.
2018. Michongo ilikuwepo tangia huko miaka 4 nyuma. Watu wakaja kugundua 2018, wakahoji kwamba kwa nini mlikuwa mnatoa hizi pesa kwa hapa watu. Sijui. Kwa kuna vitu vinatokea unabaki unashangaa. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuelewa kwamba kwa nini golikipa bora. Hasa basi sawa, kama wanapiga kura, hao waliompigia kura akapata hiyo tuzo ya golden huko wamemgeuka.
Mimi nimeuliza tu, lakini sidhani kama ni swala la kupiga kura kwa sababu rates
Yaani I say.
Hapa wametuibia.
zinazungumza. James Ruben anasema Odegaard, Nusa, Sorloth, Berg na wengineo huwezi kuwafananisha na kina Bellingham, Saka, Gordon, Rogers, Rice, Anderson. Wakuu England ina quality kubwa kuliko Norway. Kama Haaland ingekuwa England top scorer. Lakini nafikiri kwenye ile kipengele aliyosema kwamba England walicheza mechi nyingi zaidi na Norway walicheza mechi chache zaidi, kunaweza kukaa kuna hoja kwa sababu Norway waliishia kwenye robo finali. Alafu England wao wameenda hadi kwenye mshindi wa tatu, alafu Harry Kane akafunga magoli 6, Haaland akafunga magoli 7 kwenye hizo mechi chache alizocheza.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ina make sense.
Yes, na ni moja.
Mchezaji gani mwingine ana goli 7 kwenye hii tournament?
Bellingham.
Ni Jude. Washambuliaji ni Harry Kane tu mwenye goli 6.
Yeah.
Kwa sababu wengine wote ni 10 Mbappe, 8 Messi.
8 Messi.
Ana ambayo huyo Bellingham yuko kwenye eneo la kiungo, kwenye kikosi bora.
Yeah.
Kwa hiyo technically kule mbele Haaland alikuwa ana deserve kuwepo pale.
Ana deserve kuwepo.
Ana deserve, lakini mimi nazungumza kwa maoni yangu mimi, Harry Kane alikuwa ana deserve kwa sababu ya mchango aliokuwa nao, kwa sababu tukizungumza
Okay.
Kwani huyu ndo alikuwa hana mchango?
numbers. Ndo nasema tukizungumza in terms of numbers, Harry Kane ana namba nyingi kuliko
Yeah.
Na ana game nyingi pia kuliko Haaland.
Haaland. Kama kigezo kinaweza kukawa ni mechi,
Afu hiyo ndio pia inakuwa considered.
kama kigezo ni mechi, tukiangalia hata kwenye eneo la maeneo mengine kuna watu inabidi tuwaondoe.
Of course, Kwa sababu hapo Kane kacheza mechi 2 zaidi ya Haaland.
Nani? Nani
Tukizungumza kwenye hilo eneo kuna watu wamecheza mechi nyingi, wamecheza finali, wamecheza sijui wapi wapi, lakini kuna watu wameishia huku njiani na uendekana na namba kubwa kuliko watu.
Kama nani?
Tukienda kwenye eneo la center back, tukienda kwenye maeneo ambayo tutaangalia performance ya mtu,
Kwa sababu ngoja, masenta baki wote wawili waliokuwepo pale. Na nilikacheza mpaka mshindi wa tatu Upamecano, si ndio?
yeah,
Lakini Martinez kacheza mpaka finali.
finali.
Polo kacheza mpaka finali. Cucurella kacheza mpaka finali.
Cucurella kacheza mpaka finali.
Na wote kuanzia game 1 mpaka game ya mwisho walikuwa na top performance. Hakuna mchezaji ambaye yupo kwenye kile kikosi amewahi kuishia njiani. Yaani ni kuanzia robo mpaka finali.
Mpaka finali.
Ndio maana nasema
Ni huyo tu nani?
Na kuna mtu hapo katukumbusha kwamba Harry Kane hakucheza ile mechi ya mwisho ya mshindi wa tatu.
Ya mshindi wa tatu.
Alikuwa tu kwenye kikosi lakini hakucheza.
Yes, yeah. Alikuwepo juu.
Kwa hiyo na mechi moja ambayo aliicheza dhidi ya Haaland.
Ambayo ni ya nusu finali.
kwa hiyo angekuwa amefunga kwenye mechi ya nusu finali na kuwa na goli 7 angekuwa hapa.
Yeah, possibly wangemweka.
Angekuwepo. Angekuwepo.
Haki utapata mbinguni. Haki utapata mbinguni.
Angewekwa hapo.
Haki utapata mbinguni. Kwa hizo Jitihada zingine huko hazionekani kwa sababu umecheza mechi nyingi.
Hapana, hii si tunajaribu tu kuona kwamba inawezekanaje amekaa hapo, lakini mwisho wa siku bado Haaland, mi binafsi namkubali Harry Kane na unajua, lakini Haaland amestahili kukaa pale.
Bwana. We ngoja. We ngoja. We ile story ya kocha ni nani yule? Ni nanili wawakilishi hao wanaopiga kura za FIFA za best player. Nimetoka kuiposti sasa hivi hapo yule wa Sudani. Yeye anasema 2019 alimpigia kura nani? Mo Salah. Sawa? Kwenye ballot ile alimpigia kura Mo Salah kuwa mchezaji bora.
Sawa.
Takwimu za FIFA zilivyoletwa baadaye, yeye inaonekana alimpigia kura nani? Lionel Messi, na alishinda bana.
Wakati
Wakati alimpigia nani? Mpaka kahoji na mpaka wakatuma uchunguzi, lakini FIFA wakaja kusema kwamba hichi ulichokiona hapo ndio ulichokifanya. You understand? Kwa bwana, kwenye mpira kuna vitu vingi sana.
at last hawezi kukaa wote wachezaji wote kwenye kikosi, inahitaji wachezaji 11 ambao ndio hawa wamepata nafasi na sababu ambazo tumejaribu kuzidadavua hapo, japokuwa mashaka yamebaki kwa eneo la ulinzi hapa na eneo la golini.
Na
Kwa hiyo hapa Mwafrika yupo Vozinha, lakini pia
Ambaye pia hakustahili kuwepo hapo.
Waspanyola wako wangapi? Watatu na Pedri.
Cucurella, Polo na
Halafu wa Argentina wako wawili na Martinez.
Messi pamoja na Martinez.
Wafaransa wako watatu,
Upamecano, Olise na Mbappe.
Olise na Mbappe. Alafu Muingereza yuko mmoja, Jude Bellingham, na Norway mmoja, Haaland.
Ambaye yes. Haaland.
Kikosi kimekaa namna hiyo. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao wamefanya kile ambacho kuhusiana na kocha hapa atabaki kuwa
Kocha.
De La Fuente.
De La Fuente. Hakuna namna nyingine tena. Utamweka nani?
Na yeye ndo amechukua kombe.
Na yeye ndo kabeba kombe.
Hawachelewi hawa. Unaona Scaloni hapo kapewa.
Haiwezekani, hiyo itakuwa nayo ngumu. Hiyo nayo itakuwa ngumu.
Aibu utaona wewe.
Au muda hawana.
Kwa hiyo mambo yalikuwa hivi: Casillas 2010, Manuel Neuer 2014, Thibaut Courtois 2018, 2022 Martinez na 2026 ni Unai Simon kwenye eneo la goalkeeping toka mwaka 2010 ambao wamekuwa na Golden Glove.
Okay.
Yeah, hao ndio makipa toka 2010 ambao wamefanya vizuri zaidi. Kuna mtu hapa niliona ameuliza kwamba kwani Raya na Golden Boot ngapi? Jamani, Raya na Golden Boot ni wapi?
Golden Glove.
Golden Boot, kiatu cha dhahabu.
Ana Golden Glove. Amekipata wapi?
David Raya anafunga
Sasa alikuwa sio Golden Boot jamani, ni Golden Glove.
Wapi?
Na hachezi, na huku kwenye kombe la dunia hana Golden Glove. Maana hizo alizonazo ni za kwenye ligi, za kwenye klabu
Za Premier League.
club level
huko. Maana amesema mbona hachezi na ana Golden Glove. Huko anacheza na kupata hiyo Golden Glove. Huwa anacheza.
ambayo yeye alisema Golden Boot. Okay.
Kwa hiyo tunaekana sawa, kwa golikipa ni Golden Glove kwa sababu anavaa gloves. Kwa mfungaji ndo Golden Boot kwa sababu anatumia mguu ama kichwa au vyovyote, lakini ni Golden Boot. So iko hivyo. Sawa, kwenye pande nyingine huku kwenye sajili nako mambo yamechangamka kweli kweli, ambapo muda si mrefu sana pengine tutapata kusikia kuhusiana na kijana mwa Argentina ambaye punde si punde akajikuta yuko nje ya kikosi cha Argentina, Alejandro Garnacho atajiunga na Aston Villa kwa sababu Chelsea hana tena nafasi na wameona kuna haja ya kumtafutia nafasi sehemu nyingine, lakini sasa hatoweza kuuzwa moja kwa moja, ila ni mkopo wenye kipengele cha kumuuza moja kwa moja. Japokuwa endapo kama dili la Rogers lingekamilika mapema, huenda wangeweza kumnunua moja kwa moja, lakini kutokana na masuala mazima ya kanuni, sheria za uchumi na uuzaji wa wachezaji, itabidi aende kwa mkopo.
Financial FIFA fair play.
Kwa hiyo ataenda kwa mkopo, lakini wenye kipengele cha kumnunua moja kwa moja. Na unaonaje nafasi ya Garnacho kwenye kikosi cha Unai?
Kwanza Garnacho tukubaliane kwamba ame drop performance since akiwa United, ile baada ya kuondoka kaenda Chelsea.
Yeah, sure.
Nilishangaa pia Chelsea ameona nini kwa kijana huyu.
Alikuwa nacho kijana, sio kama hana kitu.
No, what I mean ni kwamba current performance yake haikuwa nzuri kwa kipindi kile wakati mpaka anatoka United. Garnacho
Unajua nini? Wakati ule tulikuwa tunaona kama kuna masuala yanayohusiana na saikolojia ambayo wanakutana nayo wakiwa na Manchester United.
kwa hiyo nyinyi mkaona mdili naye mtamfanyia psychology.
Sio sisi tukaona, tulikuwa tunasema labda Yani generally kila mtu alikuwa anasema kwamba kwenye kikosi cha Manchester United kuna hali fulani ya wachezaji ambao wamekutana nayo inawatolea hali ya kujiamini na wanakuwa na low performance.
Mimi sikubaliani na hilo. Kwa sababu wapo ambao walikuwepo na walikuwa wanafanya vizuri. Inawezekana kuna kuwa na issue ya mchezaji mmoja mmoja. Mfano kama mtu anasema wachezaji wa United walikuwa kuna hali wamekutana nayo alafu wanashindwa kuperform. Bruno Fernandes yuko pale kila kukicha na he's still performing, si ndio?
Lakini sasa inategemea ni wangapi ambao wana perform na wangapi wana underperform.
Mimi nilichokuwa nakiona kwa Garnacho ni yeye mwenyewe alikuwa ame drop performance, akatoka United akaenda Chelsea. Matarajio yalikuwa makubwa. Richard na msemo wake anasema yuko tayari kukutajia mawinga 1000 na kwenye hao mawinga hatutaja jina la Alejandro Garnacho.
Garnacho asiwepo.
Since way back yeye anakuambia nipo tayari kukutajia mawinga 1000.
Namweka hadi Mwijage humo.
Anaweka wote lakini
Lakini sio yeye. Kwa nini? Kwa sababu I don't know, anahitaji ana talent yuko nayo. Yaani talent tu Alejandro Garnacho anayo. Yaani kipaji kile kama kipaji anacho, lakini ni namna gani unaweza kuutilize talent yako kufanya kuwa biashara kubwa.
Anayo. Yeah.
Age aliyokuwa nayo ni ndogo, na mmoja wa watu ambao wamewahi kuthibitisha juu ya talent yake ni Cristiano Ronaldo kipindi kile. Aliwahi kuzungumza kwamba ni mmoja kati ya vijana ambao wana talent kubwa. Sasa unawezaje kumanage na ukabaki kwenye ile level ambayo watu wanatakiwa kuiona? Chelsea kwake pia haikuwa bahati. Alikuwa na, tena nisidanganywe kuhusiana na game time. Alikuwa anapata dakika anacheza.
Alikuwa anapata.
Yaani dakika za kucheza alikuwa anapata, lakini nini alikuwa anafanya?
Yaani amepata.
Okay, United hakukuwa sawa. Vipi huko Chelsea pia ambako ulikuwa unatakiwa kwenda kuperform, haikuwa hivyo. Maisha yamemshinda hapo, anaenda Aston Villa, timu ambayo pressure yake sio kubwa.
Nafikiri Aston Villa inaweza ikawa ni daraja sahihi kwake kulingana na umri, pia bado unamruhusu, lakini pia pressure sio kubwa kama Chelsea.
Ndo hicho nilichokuwa nakizungumza kwamba pressure na demand ya Aston Villa ni tofauti na United pamoja na Chelsea.
Ehe.
Ingawa kwenye msimu uliopita Aston Villa wamefanya vizuri kuliko Chelsea.
Yeah, sure.
Sijui unaona nini? Lakini wao hitaji lao kubwa kwanza ni kusalia kwenye ligi, lakini pia kucheza shirikisho, I mean Europa League imeshindikana, wacheze hata conference, ndio?
Hiyo Europa.
Kwa ni yeye ni wakati wake sasa hivi wa kwenda kurecharge ile lile daraja ambalo watu wanalifahamu kutoka kwa Garnacho.
Lakini hapa Evans, bado tutarudi mezani na kusema kwamba hata hawa viongozi, mascout na wanao deal na masuala ya usajili Chelsea pia walifeli.
Yeah. Kwa Alejandro Garnacho. Inawezekana ikawa hivyo, lakini unajua waliangalia potential aliyokuwa nayo. Lakini kitu ambacho mimi kimekuja kunishangaza, Alejandro Garnacho hata kukamilisha chenga imekuwa ni tatizo. Yaani kumvuka mlinzi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Nazungumza kwenye msimu uliopita amecheza almost mechi 34 huko. Amecheza mechi 24 za Premier League. Ameanza mechi 14, lakini ni mtu ambaye amefunga goli moja tu. Kwa hiyo inatoa tafsiri kama unacheza kwenye eneo la ushambuliaji na mchango wako mhusiko kwenye magoli 4 kwenye michezo 24, kidogo kuna hali ya kujiuliza changamoto ni nini, na ndo kwenye hiyo sasa kwenye kukamilisha nafasi. Yani tunazungumza kwenye kucreate nafasi kwako imekuwa ni tatizo. Kumpiga tu chenga mlinzi mmoja, yani kitokea ni one against one, uhakika wa Garnacho kupoteza mpira ni mkubwa kuliko kufanikiwa. Moja kati ya tatizo ambalo amekuwa, na ndo sababu ambayo pia hata Rich hampendi Garnacho ni kwenye hilo eneo.
Hamkubali, sio hampendi.
Hampendi, sio kumkubali. Rich hampendi Garnacho.
Katuma pia mpaka message hapa Rich anasema hamna kitu. Pia kuna comment nimeiona hapo ya mtu anasema mimi ni kigeugeu, nilikuwa nasema kwamba kwa nini United imemwacha Garnacho. Kitu ambacho mimi sijawahi kukataa na nimetoka kuzungumza hapa. He got talent.
Of course talent anayo.
Lakini wakati anatoka United tayari alikuwa amedrop performance.
Yeah.
Sasa si ndio hiyo unachukua unasema labda huku kwa sababu ya hizi na hizi, labda akija huku atafanya hivi, lakini
Pressure kidogo.
Unanielewa kwamba ni mchezaji mzuri lakini amedrop performance.
pia ameshindwa. Mimi binafsi namkubali sana Garnacho na nafikiri hii move ni nzuri kwa maana mbili. Kwanza, kuondoka Chelsea kwa upande wangu nafikiri ni maamuzi sahihi, imenifurahisha.
Imekufurahisha.
Lakini kwenda Aston Villa imenifurahisha zaidi kwa sababu naamini kule atapata nafasi zaidi ya kucheza na atakuwa yupo na kocha pia mzuri ambaye ana uwezo wa kuinua hivyo vipaji, wa kuwarudisha wachezaji kwenye ari ambao walikuwa wameipoteza irudi. Kwa hiyo atakuwa na nafasi nzuri ya kucheza na kurudisha ule uwezo aliokuwa nao au hata zaidi, kwa sababu tumeona baadhi ya wachezaji ambao walitoka Manchester wakatoka Chelsea wakaenda pale.
Yeah.
Alikuwepo Sancho,
Yes.
Marcus Rashford.
Rashford, hao wote wakaenda pale, angalau kuna kitu ambacho tuliona wamekifanya. Kwa hiyo naamini pia Rashford hatopotea. Kwa hiyo nimefurahi kwa uhamisho wake wa kutoka Chelsea kwenda Aston Villa.
Kikubwa ni yeye binafsi tu aweke jitihada, kwa sababu hata wakina Marcus Rashford walikuwa hawapati nafasi kwa sababu ni Rashford. Walipata nafasi kwa sababu walikuwa wanaonyesha. Yaani ukipewa dakika umeprove, watu wanatamani kuendelea kuona kiwanjani.
Yeah, sure. Hata wao walianzia benchi sana, wanasugua benchi vizuri, lakini wakija unaona kuna kitu kinaonekana.
Sancho ilikuwa hivyo hivyo. Yes. Yeah, walianzia kukaa kwenye mbao. Yeah, kwa hiyo kazi inabaki kwake. Kama atataka kwenda kucheza kwa sababu mimi nimecheza sijui Manchester, nimecheza Chelsea, sijui mimi ni moja kati ya wachezaji ambao napendwa na Ronaldo, inaweza ikashangaa maisha yake yanaendelea kuwa magumu tu. Hapa ndo mwisho wa siku hatukuoni tena kwenye hizi ligi kubwa Ulaya, uenda zako kucheza zako huko sijui Palestina, sijui wapi, utaishia huko. Kwa hiyo kikubwa ni yeye tu afocus na kile ambacho kimekuwa ni sababu yeye kuondoka Manchester, ni sababu yeye kuondoka Chelsea. Yaani hakuondoka kwa sababu hana nidhamu. Kiwango kimekuwa kina changamoto.
Hapana, kiwango.
Kwa hiyo ni kwenda kuboresha kiwango chake, anaweza kurudi kwenye hizi timu.
Sisi tunasema hakuna mchezaji pale, hata pale tu hawezi anza hivi. Mnaona akianza upande gani pale Aston Villa? Hata si hatujasema kwamba ataanza, lakini nafasi ataipata na huenda akarudi kwenye ule ubora aliokuwa nao na akapata hiyo nafasi ya kuanza, kwa sababu tumetolea pia mfano hata hao kina Rashford, kina Sancho wote hawakuanza, kina Donyell Malen wote wale walienda pale hawakuanza.
Walikuwa wanaanzia nje. Yeah. Wote wameanzia nje.
Kwa hiyo atapata hiyo nafasi na atajitengeneza yeye mwenyewe pia na mwalimu wake kwa usaidizi. Temidayo anatukumbusha kwamba kikosi cha kombe la dunia kimepigiwa kura na mashabiki, ndio kimetoka kama vile Temidayo.
Nani? Ah.
Sawa.
Asa ndio hao nilikuwa nasema mashabiki wamemgeuka Unai Simon.
Wamemgeuka. Watu wengi wamependezwa na performance ya Vozinha aliyoionyesha. Kwa hiyo wamempigia kura.
Hapana.
Watu wamependezwa. Kwani wewe hujapendezwa na performance ya Vozinha?
Asini wao.
Mimi nimetoka kusema hapa alipigiwa kula na nili mtu kampigia kula na nili.
Basi.
Kampigia kula Mo Salah, lakini baadaye tunaambiwa kwamba yeye alimpigia kula Messi.
Mo sawa.
Mambo ya kura pia haya. Haya.
Sawa, kwa Ballon d'Or ambao tumekuwa tukioja wanatumia vigezo gani? Sasa na wao pia wametoa kauli kwamba kushinda kombe la dunia hakukupi guarantee ya kushinda Ballon d'Or, isipokuwa 57% ya walioshinda kombe la dunia wamepata Ballon d'Or tangu mwaka 1995, lakini hicho sio kigezo pekee ambacho kinatumika kwenye kupata kombe la dunia, japokuwa inasaidia.
Sasa 57% ni zaidi ya nusu.
Kwa hiyo anasema unatakiwa pia kuwa mchezaji bora kwa msimu na sio tu kushinda kombe la dunia peke yake. Yaani wewe na performance bora msimu mzima, lakini pia kombe la dunia
Yaani kama kombe la dunia linatoa 57%
Yaani wewe usiwake kwenye
linaongeza. Sio yani kwamba 57% ya walioshinda walishinda kombe la dunia.
ya watu walioshinda tuzo, ndio hiyo inatoa tafsiri kwamba uwezekano wa kuwa mchezaji bora
Kwa 43% ndo wanazingatia hizi vitu vingine.
ambao hawakushinda. Kwa hiyo inawezekana kombe la dunia ni sehemu kubwa ya wewe kushinda tuzo ya Ballon d'Or, ndo tafsiri iliyopo hapo. Kama 57% ya walioshinda tuzo walioshinda kombe la dunia, inatoa tafsiri kwamba ili ushinde hii tuzo uwezekano mkubwa ni uwe na kombe.
lakini turudi nyuma huko, au watu ambao walishinda pia performance yao kwenye ligi walifanya nini?
Kwenye walifanya nini? Kwenye msimu mzima walifanya nini?
Yaani mfano kama okay sawa. Wewe mfano Vozinha kwenye tumefuatilia huko kwenye ligi yako haukuwa na performance nzuri, umekuja huku umekiwasha huku kwenye mechi 7, kwenye mechi
Eti kwa sababu umeshinda kombe la dunia.
Ndio maana nasema tafsiri rahisi, uwezekano mkubwa wa kushinda kama 57% ya walioshinda wote waliwahi kushinda kombe la dunia, it means hii ni sehemu ambayo inaongeza kitu kikubwa pia.
ngapi? Hiyo tutaandamana.
Lakini pia walishinda kwa sababu pia na kwenye msimu mzima walifanya vizuri.
Sawa, mimi sijakataa kwenye hilo. Mimi nachotaka kusema ni kwamba ikitokea umefanya vizuri na ukiwa na kombe la dunia ni rahisi zaidi.
Yes, ni advantage.
Yaani ndio ambacho mimi nilikuwa nakilenga. Yaani inakuwa ni rahisi zaidi kuliko mtu ambaye hajashinda kombe la dunia.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana sasa hivi mtu ambaye amekuwa na performance nzuri kwenye msimu uliopita na amefanikiwa kuwa ni bingwa wa kombe la dunia na uwezekano wa kuwa mchezaji bora wa dunia, hapa tunamwangalia Lamine Yamal.
Okay. Lamine Yamal msimu uliopita alikuwa ni alishika nafasi ya pili.
Si amekuwa MVP wa La Liga? Na ni MVP wa La Liga huyu.
Kwa hiyo ana nafasi kubwa pia kushinda Ballon d'Or.
Lakini hii si ndo tunaita ni tuzo ya mchezaji binafsi.
Lakini pia si ndo kama hivyo amefanya vizuri kwenye ligi, kwenye kombe la dunia akachukua kombe la dunia.
Lautaro Martinez ilikuwaje? Sijui, lakini mimi ambacho naamini inawezekana ukawa una vitu vingi vizuri. Una vitu vingi vizuri, lakini visiwe ni garantia wewe.
Na kura zinapigwa.
Isiwe garantia wewe kwa hivyo, kwa sababu kama ni kuanzia 95 na kelele nyingi zimeanza miaka 2010 hapa, kuna watu wamewahi kuwa mabingwa wa kombe la dunia, wamewahi kufanya vizuri na vilabu vyao, lakini hawakuwahi kupata tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sehemu tu, lakini mimi mpaka kesho na mpaka nakufa, mimi naamini kama kura zako hazitoshi kupata hii tuzo, sahau. Kama hauko kwenye mrengo wa kibiashara, sahau kupata hii tuzo.
Kupata hiyo sahau.
Sahau.
Sawa, na wakati pia tunazungumza hayo, ligi zinakaribia kuanza. William Saliba atakuwa nje kwa muda kadhaa, lakini hatofanyiwa operation kwa sasa, atakuwa tu kwenye rehab akiendelea kupona jeraha ambalo amelipata.
Yeah.
Kwa hiyo Arsenal tayari wameshathibitisha hilo, atakosekana kwa muda ambao bado hujatajwa ni muda gani, lakini ni kwa muda usiofahamika, lakini hatofanyiwa upasuaji.
Upasuaji.
Kwa hiyo jeraha lake litapona bila upasuaji.
Hii ni taratibu sasa. Hapa kijaribu kukadiria, hapa tunazungumza ni kwenye mwezi wa 11 kwa 12. Sababu
Na ambapo tayari ligi imeshachangamka kweli kweli huko.
kama bila upasuaji kidogo inaweza ikachukua muda mrefu kuliko angefanyiwa upasuaji. Unajua unapata garanti kwamba huyu mtu atapona kwa muda gani kutokana na ukubwa wa jeraha. Lakini bila upasuaji, naamini Arsenal wanaanza kujiandaa namna gani wanaweza kwenda sokoni kutafuta center back au kwa wale waliopo, kwa sababu unajua amekuwa na faida kubwa sana Mikel Arteta kwenye eneo la walinzi wa kati. Wengine ni wamebadilisha tu kwenye maeneo mengine. Ben White ametoka Brighton akiwa ni center back, Mosquera ni center back, unazungumza Calafiori ni center back, Timber pia anaweza kucheza eneo la center back. Kwa hiyo machaguo bado anayo, lakini sitoshangaa kama ataenda tena sokoni kutafuta center back mwingine kwa sababu ya mahitaji ya timu. Kuna watu kwenye maeneo ya pembeni wamedeliver kitu kikubwa tofauti na ukiweka kwenye eneo la katikati. Mtu kama Calafiori amemaster kucheza eneo la kushoto, Ben White amemaster kucheza eneo la kulia. Kwa hiyo inawezekana akarudi sokoni kutafuta center back ambaye atakuja kutengeneza partnership nyingine kati ya yeye na Gabrieli na wakina Mosquera. Kwa hiyo itategemea tu ni aina gani ya center back Mikel Arteta atakuwa anamhitaji kwa kipindi hiki.
Okay, sawa. Crysencio Summerville atajiunga na Al Hilal. Umeona kuna haja yeye aende huko, lakini pia AS Roma walikuwa wanamtaka, lakini chaguo lake la kwanza ni Al Hilal. Wakati ambapo vilabu kadhaa hapo kwa tunaona kuna haja anaweza akaenda kwenye hivi vilabu hata pale pale England ama huko Italia ama Ujerumani au wapi huko Hispania, lakini yeye kachagua kwenda Uarabuni na umri bado unaruhusu.
Si ndio mambo ya kina Doran hayo. Bibi, kuna baadhi ya vitu nikivisikia kidogo nashangaa. Lakini unajua nakwambia kipaumbele chao ni pesa pia.
Ni kweli.
Watu wana chase money, ujue huko nyuma yao kuna nini, kuna mizigo mikubwa. Kwa hiyo wanaamini kwamba kwenda kwenye hizo ligi wanaenda kukusanya mkwanja mrefu zaidi. Haya mambo ya kuwin trophies haya huku, mambo ya kucheza marefu watu sasa hivi kuna baadhi yao huwa hawayataki. Kwa hiyo wanahitaji kwenda sehemu ambayo watakusanya mkwanja mrefu kwa muda mfupi ili waendeleze maisha yao mengine. Lakini mimi bado nilikuwa nahitaji kumuona kwenye ligi tano bora hizi. Kwa sababu huo uwezo anao, yani hawezi kukosa timu yani.
Yeah, sure. Anao
Unaelewa?
mchezaji wa timu ya taifa yule, alafu taifa lenyewe Uholanzi ujue.
Unanielewa? Unanielewa sasa? Lakini kama anaamua kwenda huko, hakuna kingine anachofuata zaidi ya pesa. Yaani kwamba kuna ushindani huko kuliko kwenye barani Ulaya, hakuna. Kwa technically wanaenda kufuata mkwanja. Sasa kwenye jambo la mkwanja, usishangae hapa Jessica siku unaniaga hapa unaenda Kilukisi FM ipo huko Tandahimba huko. Wewe vipi wewe? Hamna.
Hela bwana.
Video call ipo. Unanikoa mwisho wa siku ni maslahi binafsi, na nafikiri ndio kitu ambacho kina wasukuma wachezaji waende huko zaidi.
Karim Adeyemi na Barcelona mambo yameiva. Ofa ishatumwa kule Borussia Dortmund na ndoto kubwa ya Karim Adeyemi ni kucheza Barcelona na anaiona ndoto yake ikienda kutimia. Lakini swala ni je, akienda pale uwezekano wa yeye kucheza upo au ndo ataenda kusubiri kwanza?
Mimi naona uwezekano upo kwa sababu ataenda kucheza upande wa kushoto.
Moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na hatari kubwa sana. Unajua kitu ambacho yeye ana miss ni finishing yake ndo bado haijawa kwenye top level, lakini ni moja kati ya winga ambao wanaweza kukupa vitu vingi, wanaweza kutengeneza goals, wanaweza kufanya hizo runs kwenye nyakati ambazo unahitaji mtu wa kukimbia nyuma ya migongo ya walinzi, anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Unajua nimejaribu kuwaza mbavu Lamine, mbavu Karim Adeyemi. Una mtu kama Raphinha ambaye anacheza ndani pia. Yaani ni yuko wide lakini anacheza ndani zaidi. Ni moja kati ya nyakati ambazo watu watakuwa watamani kukutana na Barcelona kwenye eneo lao la mwisho, kwa sababu Lamine Yamal ana kasi, skills. Raphinha ana kasi, skills. Unakutana na Karim Adeyemi ana kasi, ana skills. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kufanya chochote kwenye eneo lao la mwisho. Aina ya mshambuliaji watakaye kuwa naye ndo ataamua wanafunga idadi gani ya magoli, kwa sababu ku create itakuwa sio tatizo lao. Yaani kwenye timu yako bado una Gavi, bado una Pedri kwenye eneo la kiungo, una Frenkie de Jong bado kwenye eneo la kiungo. Nani ambaye anakuwa mshambuliaji, unafunga magoli mangapi? Hapo ndo swali linalobaki. Una mtu kama Gordon kwenye timu pia. Yaani kwa eneo la Barcelona, eneo lao la mwisho la juu, kutakuwa kuna mtihani wa namna ya kucheza na Barcelona. Inabidi uwe na walinzi ambao wamekamilika kweli kweli. Vinginevyo ni changamoto kubwa sana. Mimi na wish hiyo deal ikamilike.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.